Abdala, Abda.
Ai. Huyo naye ni nani ananiita sasa? Naam.
Salam.
Salamu salamu. Wamkaje?
Nashukuru. Sijui wewe.
Hata mimi sijui.
Ai, eti hujui? We ni kama wachanganyikiwa kidogo Abdala. Hata kama watoka Taita Taveta, watu wa Mbololo wa yuko hivi.
Mi Mtaita, mi naye Mtaita. Ni vile we mwenyewe wanichanganya kidogo. Si nilikwambia?
Kukuchanganya kivipi?
Waiva sana, waiva sana.
Sasa kama naiva sana, shida yako iko wapi? Ama watakaje?
Shida yangu iko rohoni. Alafu kisha naweza taka tuwe kwenye mahusiano.
Surely, surely Abdala.
Hata sio surely.
Si nimeona umekuja hapa Mombasani na mkeo.
Ati mkeo?
Ama huyo sio mkeo?
Ai. Huyo si, ai, huyo hawezi kuwa mkeo. Mkeo, ai, huyo a. Hii, sasa mkeo ni nini?
Unanipendeza lakini ushamba umekuzidi. Sijaona Mtaita mwenye kuchanganyikiwa kama wewe. Kisha naona we unalishwa, unalalishwa, kila kitu wapewa. Ukiniangalia hivi, utawezana na mimi kweli?
Hebu tulia, eti wasema mimi mshamba?
Mshamba wa mwisho, shida tupu.
Ati mimi ni mshamba? Haiwezi. Ni vile tu mademu uringa siku ya kwanza. Si unajua demu akikukubali siku ya kwanza huyo hakupendi. Afadhali mwenye mnasumbuana kidogo huyo ndo anakupenda.
Wacha ni breezy.
Brayo. Ai, leo naniita Brayo badala niite babe. Yo, niko hapa. Hello baby. Alafu ni aje leo naniita Brayo badala niite babe?
Sihitaji maswali yako. Hebu niambie, ni nani huyu uliyekuwa unazungumza naye hapa?
Ngoja. Juu nahitaji tu kuzungumza nawe. Sifai kuzungumza na mtu mwingine yeyote.
Nijibu swali. Wacha kuweka swali juu ya swali lingine. Ni nani huyu uliyekuwa unazungumza naye?
Hiyo rafiki yangu tu tumejuana hapa, yu aitwa Tasha.
Hebu nisikize na unisikize vizuri Brian. Hilo ni onyo nakupatia. Sawa sawa. Nikikuona na huyo mwanamke tena, nitakufanyia kitu ambacho hautawahi sahau maishani mwako.
Ai. Yaani hadi sifai kuzungumza. Mazungumzo yako na shida gani?